Kwa sababu timu yangu ya kata ya Kilungule ambayo nimekuwa mlezi wao, timu ya Rede, wako nusu fainali. Kwa sababu michezo ni afya, michezo ni furaha, leo nimekuja kuwasapoti wanangu wa Kilungule Rede Cup, nione wanavyoingia fainali, na inshallah Mungu atatusaidia hapa leo tutaingia fainali. Kwa ndo kikubwa hasa ambacho kimenileta hapa, lakini tunajua kwamba ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya 2025 inaongelea michezo kwamba ni afya, ni uchumi, ni kiunganishi cha vijana.
Ni mratibu wa mashindano haya ya Chaurembo Rede Cup 2023-24. Chaurembo Rede Cup ni ligi ambayo inasimamiwa na ofisi ya mbunge na mfadhili mkuu ni mbunge mwenyewe wa jimbo la Mbagala Abdalla Jafari Chaurembo, na huu ni msimu wa tatu, tulianza 2021 mpaka sasa ni 2024. Huu ni msimu wa tatu wa mashindano haya. Mashindano haya yalijumuisha kata zote za jimbo la Mbagala.
Sisi mpaka sasa hivi katika timu yetu sisi ndo tumeingia fainali. Kwa leo wanaocheza hapa, mshindi wa leo ina maana ndo tutaenda kukutana naye fainali. Kama ni mchezo tu wa kawaida, tulikuwa na changamoto nyingi, tunadharaulika, tunafanyaje, tunaitwa majina tofauti, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipofikia, ina maana huu mchezo kwetu sisi sasa hivi umekuwa kama ajira. Ina maana tunaenda sehemu nyingine tofauti tofauti, tunacheza, tunalipwa pesa, kwa hiyo ina maana tunajivunia na hiyo.
Jumla kwa sababu tuna timu ambazo tumezilea wenyewe, hazina changamoto kubwa sana, ingawa kuna sehemu ya watu wengi kwenye ligi kama hizi mambo madogo madogo yanatokea. Kuna zile malalamiko tu ya kawaida wa viongozi wa timu, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa mshindi, kwa hiyo lazima alete zile figisi za hapa na pale ili aweze kufikia malengo.
Kwanza tunamshukuru mama yetu kwa kujitolea, kwa sababu sapoti yake pia ndio inatupa nguvu, unajua Kwa sababu bila yeye kusapoti sisi hatutokuwa na nguvu, ila tunamshukuru kwa sapoti yake, na kama kuna wengine pia waige mfano wa mama pia tutashukuru sana, na tunapokea vile vile nini yawa wadhamini wa aina mbalimbali, kwa sababu unajua sisi yani hizi timu zetu bado ziko chini, hatujiwezi kwa chochote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama mama amejitolea, basi aendelee kutusapoti, sio kwa timu hizi, tuna timu nyingine, na hata kama kuna wengine wapo pia tunawakaribisha waje kutusapoti.
Ligi hii kwanza, si kila mwaka huwa tuna slang tunaita. Kwa mwaka huu tunaita machejo ya mkwanja. Kwenye redio wale wanaocheza redio kuna yale machejo fulani wanafanya, nadhani mnaona yanaendelea hapa. Lakini sisi tumechukua yale kufanya mkwanja. Kwa maana gani? Kusema machejo ya mkwanja maana yake unacheza huku unapata fursa. Kwa hiyo ligi hii inafanya wadada wapate fursa mbalimbali. Kwanza tunawatoa kwenye mambo ya mtaani yale ambayo sio mazuri kwa wasichana, lakini tunawapa ajira, na vile vile kupitia ligi hii tuliweza kutoa mshindi wa mkoa mzima. Kwa hiyo Chaurembo Rede Cup imeweza kutengeneza ajira kwa wasichana. Ligi hii tuliweza kutoa mshindi wa mkoa mzima. Kwa hiyo Chaurembo Rede Cup imeweza kutengeneza ajira kwa wasichana wa jimbo lake, na sasa ndio sisi ambao tunaongoza kombe la Rede Dar es Salaam nzima.
Tukiwa hapa kwenye michezo, kwanza tujitume, pili tujiheshimu. Unajua unapojiheshimu na mtu naye anathamini kazi yako unayofanya, ila kama haujiheshimu na mtu anakuwa anakudharau, hata kama alikuwa anataka kukupa support yoyote hawezi kukupa. Ila kikubwa tu ushauri wangu kwa wasichana wenzangu, kwa wanawake wenzangu, kubwa kujiheshimu na kujua nini mtu anafanya, basi maisha yanaendelea.
Tunajua kwamba ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya 2025 inaongelea michezo kwamba ni afya, ni uchumi, ni kiunganishi cha vijana. Na Mama Samia amekuwa mstari wa mbele, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kuonyesha nini nia yake katika michezo na vijana.
Kwa hata mimi leo niko hapa, nimeacha shughuli zote kuja kuwasapoti hawa mabinti wa Kilungule ambao leo wako nusu fainali na mimi ni mama yao mlezi. Asanteni sana.